Tarehe 7 mwezi wa pili 2022, uongozi wa kampuni ya GSM unatangaza rasmi kujiondoa kwenye nafasi ya udhamini mwenza wa TFF wa ligi kuu ya NBC, yani NBC Premier League.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Majina yangu ni Alan Chonjo, ni afisa biashara mkuu kutoka GSM Group of Companies. Leo tunayo taarifa kwenu rasmi leo tarehe 7 mwezi wa pili 2022, uongozi wa kampuni ya GSM unatangaza rasmi kujiondoa kwenye nafasi ya udhamini mwenza wa TFF wa ligi kuu ya NBC, yani NBC Premier League. Sababu kubwa iliyofanya GSM ijitoe katika udhamini mwenza ni kutokana na yale ambayo yametokea kati ya TFF na bodi ya ligi kutokutimiza yale mapendekezo au mambo tuliyokubaliana katika mkataba wetu kati yetu sisi na wao wa kuwa mdhamini mwenza. Ikumbuke kuwa GSM ilishawishiwa na ikashawishika na ikaridhia kutoka kwa TFF na bodi ya ligi kuwa mdhamini mwenza wa ligi hii kwa lengo kubwa la kukuza tasnia ya michezo, lakini kwa kukuza tasnia ya mpira wa miguu. Tulishawishika na tuliona ni vema sisi kuingia kama mdau pamoja na wengine katika hili. Haya hayakuwa ni maamuzi marahisi kwetu kama GSM, kwa sababu tunatambua ya kwamba kuwepo kwetu vilabu pamoja na wadau wengi na wanamichezo wengi wananufaika, lakini kutokana na yale ambayo yalijitokeza tumeona ni vema kuchukua maamuzi haya magumu katika hili. GSM inapenda kuwashukuru TFF, inapenda kushukuru bodi ya ligi, inapenda kushukuru serikali, inapenda kushukuru wadau wengine wote, waandishi wa habari na wanamichezo wote ambao mmekuwa pamoja nasi katika muda huu, na tunapenda kuwatakia kila laheri kila mmoja kwa nafasi yake ambaye anashiriki katika ligi kuu, lakini pia katika michezo kwa taifa letu la Tanzania. Ila pia tunaendelea kusema kwamba GSM itaendelea kuweka milango wazi kwa ajili ya wadau wa michezo. Tuko bado tayari kuendelea kushirikiana katika michezo mbalimbali ili kuona taifa letu pendwa Tanzania linakuwa katika tasnia hii. Baada ya kusema hayo, lipo jambo lingine kwa niaba ya Ghalib Said Mohamed ambaye ni mwenyekiti na mjumbe wa kamati ya ushindi ya timu yetu ya taifa, Taifa Stars, naye kwa nafasi yake ameamua kujiuzulu nafasi ya mwenyekiti pamoja na ujumbe wa kamati hii ya ushindi. Na pia vile vile anapenda kuwatakia Watanzania wote kila laheri. Tuendelee kusupport nchi yetu, tuendelee kusupport michezo na tuendelee kusupport taifa letu FF na mpaka kufikia maamuzi haya. Kwa hiyo kwa kukujibu ni kwamba kumekuwa kuna mawasiliano kati yetu sisi na wao, na tumeona kwamba haijafikia pale tulipotaka kufika, na ndio maana tukaamua kujitoa. Swali la pili uliuliza kwa habari ya vipengele gani? Kwa vipengele viko, tumewaandikia barua TFF na kuambia taarifa rasmi katika vipengele, lakini tumeona kwamba katika kuonekana kwetu kwenye ligi hii kama tulivyotazamia kwa mujibu wa mkataba havikwenda kama tulivyokuwa tumekubaliana. Lakini kwa taarifa zaidi ya ni nini na wapi na kadhalika vipo kwenye barua ambayo imeandikwa kwenda TFF. Swali la tatu, kipengele A, kwa swala la serikali kwenda FCC, nafikiri kama walivyosema ni serikali kwenda FCC, kwa hiyo sitaweza kuliongelea hilo. Lakini kwa swala la udhamini wa klabu, udhamini wa klabu uko pale pale. Sisi hapa tunaongelea swala kati ya GSM na TFF.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.